Halmashauri ilishapoteza mwelekeo kabisa kabisa.
Ni kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kwa robo ya mwisho ya mwaka wa fedha 2022 2023. Kubwa zaidi lililojadiliwa katika kikao hicho ni pamoja na madiwani kuhoji ni lini halmashauri itapeleka fedha kwa ajili ya kujenga choo katika mnada wa soko la Mnyagala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunakiheshimu sana kiti, sisi ni watiifu sana, lakini inaonekana utiifu wa waheshimiwa madiwani unakwenda kuiangamiza halmashauri. Tunaomba sikilizeni maombi ambayo yanaoombwa, mnakusanya mapato pale, pesa zipelekwe za dharura ili ziende zikatekeleze ujenzi wa vile vyoo, kwa sababu halmashauri inaingiza fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona madhara ambayo yanatokana na kipindupindu. Mnada ule uko katikati ya wananchi ambao wana visima vya hivi vya mikono hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali iliyopo Mnyagala ni mbaya, na ndipo nikaomba kwamba tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, angalau halmashauri iangalie pato lolote liweze kufanya kupeleka huduma hii pale ya choo. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri inachukua mapato pale na mnada ule ni kwa mwezi unafanyika mara mbili. Huoni kama watu wale wanaweza wakapata ugonjwa wowote ule wa mlipuko? Sasa kipi bora, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutibu tatizo au tusubiri tatizo litokee?
Hili ni tatizo haliwezi likategemea bajeti. Choo miaka mitatu nasema mimi diwani wa kata bado litegemee tena bajeti, na huku tunaendelea kukusanya mapato. Basi kama ni hivyo, tusitishe kukusanya mapato kwenye huo mnada mpaka pale halmashauri itakapotoa pesa na tukatekeleza huo mradi wa choo, ndio tutaanza kutekeleza, ndio tutaanza kunani kukusanya. Tofauti na hivyo, ama ufunge huo mnada ni hatari, watu wanaokutana pale ni wengi mno, huduma wakaipate wapi? Tumevumilia muda mrefu, bajeti yetu mwenyekiti, tumevuka lengo. Kwani tena ingizwe kwenye bajeti nyingine na hili kuwemo kwenye bajeti hata iliyoisha? Mwenyekiti, tutoke na azimio kwenye kikao chako cha leo hiki.
Swala la huduma ya choo ni swala muhimu sana, ukizingatia tunakusanya mapato kwenye mnada ule wa Mnyagala. Tunaomba fedha itengwe zaidi ya vyoo viwili kwa sababu kuna me na ke. Hilo lizingatiwe katika kuboresha mnada ule.
Hoja hizo zimepatiwa majibu na kaimu mkurugenzi pamoja na kaimu afisa mipango wa halmashauri hiyo, ambapo wameahidi kutekeleza ombi hilo.
Naomba hili swala tulichukulie kwa umuhimu wake. Tunaahidi kwamba kwa kupitia fedha za miradi ya maendeleo tutatekeleza hili swala kwa udharura wake. Naomba kuwasilisha.
Kwenye bajeti hii ambayo inaendelea ipo shilingi milioni 5.
Milioni 5 ni matundu mangapi?
Matundu mawili, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Aidha, madiwani hao wameomba kupatiwa mafunzo ya biashara ya hewa ukaa inayofanyika kwa baadhi ya kata za halmashauri hiyo pamoja na kutengewa bajeti ya kutoka nje ya mkoa kwenda kujifunza vitu mbalimbali katika halmashauri zingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako umeifinya. Sasa mtuambie, sisi mpaka tunakuwa na mashaka, inawezekana nyinyi hiyo meza yenu hamko vizuri ndani, kwa sababu mkiwa hamko vizuri hata hawa wa chini yenu hawawezi kufanya vizuri. Maana sasa kama ni wataalamu wetu hawaandiki maandiko ya kwenda kujifundisha, kwa nini msiwakumbushe? Ndio maana tutakuwa tunatumia fedha hatuoni umuhimu wake, kwa sababu hatuendi kujifundisha kwa waliofanikiwa. Zoezi dogo tu la hewa ukaa, mmeona halmashauri mengi sana yamekuja hapa Tanganyika, nyinyi mpo? Au kwa sababu wenzetu kila siku mna safari za kwenda Dodoma? Inawezekana, maana hapa duniani, Mheshimiwa Mwenyekiti, yaani mtu akitoka mzima mzima akienda mbinguni ni vigumu kuwakumbuka wenzake waliobaki duniani. Sasa inawezekana nyinyi safari zenu za kwenda kujifundisha, maana korosho kiti chako wewe mlishaondoka, pamba kiti chako nyinyi wawili nyie mlishaenda, ila madiwani na wataalamu hawajaenda. Mfano mdogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Nane Nane, halmashauri zote wameenda madiwani na wataalamu Tanganyika. Hivi nyie mkoje?
Aidha, baraza hilo limesikitishwa na tabia ya kutofuata ratiba ya vikao, Huku likitolea mfano kikao hiki ambacho kilitakiwa kukaliwa Julai mwaka huu. Neema Huseni, Nipashe Digital.